Mimi nashukuru ile kazi imefanyika kwa watu wa Kenya, hasa kwa idara ya polisi, sababu wamefanya kazi ya restraint. Maandamano iliyofanyika juzi, hata wakati wahuni wamepangwa kuvamia police stations, kuchoma magari na manyumba ya serikali, polisi walifanya juhudi kuweka restraint na kuweza kuzuia maafa zaidi. Napongeza, leo nimepata habari nikiwa hapa, bunduki ziliibiwa pale Dagoretti mbili, already polisi wameweza kuzipata. Na ndio nataka niwasihi vijana wetu, tafadhali tusikubali wale watu wa chuki watuweke chuki aidha baina ya kabila zetu za Kenya ama masehemu tutokako ama vizazi ambazo tumezaliwa ndani yake. Kuna wale ambao ni wazee wetu, tuwapee heshima. Kuna wale ambao ni wa umri wa makamo, kuna wale ni wa umri yenyu, na kuna wale wadogo wenyu. Sisi wote tuishi kwa amani, sababu tukiwa nchi ya amani, huyu mama mboga ako hapa Emuhaya ataweza kuendesha biashara yake. Kijana wa bodaboda ako hapa Emuhaya ataweza kuendesha biashara yake. Ikiwa ni nchi ya fujo na mauaji kila siku, hatuwezi kuwa na mahali pa kuendeshea maisha yetu. Na wale wanatuchochea ni watu ambao Kenya ikichomeka leo wataingia kwa mandege wakimbilie nchi za ng'ambo, watuache sisi tukiteseka hapa. Kweli si kweli? Mimi kwa hayo mengi, mimi nataka niwaambie sisi timu ya Kenya Kwanza, ule mpango wa bottom up tuliwaambia haturudi nyuma, hatusitishi hii program ya empowerment. Wale wanasema tusimamishe, watafute maneno mengine ya kusema. Kweli si kweli? Si nyinyi mmesema tuendelee? Tuendelee na hii empowerment, tuendelee na kuunganisha stima na kujengea mama soko biashara na masoko na kuinua vijana wetu, si ndio? Tuendelee tusiendelee? Sasa situfanye ile ilituleta hapa. Nimesikia mmesema tumekuja kuchangisha pesa, si ndio?